Habari zenu ndugu zangu, karibuni tena katika channel yangu hii ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Kwanza naomba msamehe, it's been a while sija post any video kwa sababu ya pirika za maisha. But anyway, leo niko hapa nimeletea recipe yangu mpya. I hope wote mtaipenda. Leo nahitaji chocolate yoyote kama dark chocolate au white chocolate au chocolate ya maziwa. Unahitaji siagi na unahitaji maziwa ya kopo, condensed milk, sijui kwa Kiswahili inahitaji. But anyway, at least una get an idea maziwa gani unahitaji. Chukua bakuli yako, kata vi chocolate vipande vidogo vidogo, alafu ukiwa tayari weka kwenye sufuria yako, alafu weka kwenye heat. Weka chocolate yako, fuatilia na maziwa yako, alafu na siagi. Pika kwenye moto mdogo mdogo, usiweke moto mkali kwa sababu chocolate itaungua. Alafu ya endelea ku, I don't know, ku stir mpaka chocolate yote yayuke kama unavyoona. Alafu ikiwa karibu na kuiva, chocolate unaiona inakuwa nzito, haiwi tena ya maji. Kama iko nzito, yani nzito ya kutosha, itoe kwenye moto. Ikiiva basi chukua tia kwenye vya kutengenezea chocolate faji, au kama una unaweza kutia kwenye kibakuli, alafu baadaye unakata vipande vidogo vidogo. Ukiwa unatia kwenye hivi vya kutengenezea chocolate, make sure zote zinafanana size. Alafu ukimaliza chukua katia kwenye fridge, lakini kama unabeba make sure unabeba katika tray. Otherwise hizo faji zitamwagika kwa sababu bado hazijaganda. Ziache kwenye fridge for about 1 hour to 2 hours, au kama fridge yako ina nguvu sana half an hour is okay. Zicheck kama zimeganda, basi unaweza kuzitoa katika hiyo tray ya kutengenezea faji, au kama umetumia kibakuli then unaweza kuzikatakata the way you like it. Hapa umeziona faji zangu ziko tayari, they are so beautiful. Hizi faji sio faji hard, ziko very very soft. Ukitaka zikae vizuri, huwa una skip kwenye fridge, alafu ukizitaka ndio unazichukua kutoka kwenye fridge. Hizi hazionekani vizuri tu but also zina taste very very yummy, so yeah. I hope wenzangu mtatry na I hope mtazipenda kama hivyo nimezipenda mimi. Ukitaka recipe yake basi nitaacha link kwenye description box, itakupeleka katika ya ukurasa wangu, alafu utapata the whole recipe. Kama unataka kumiss video yote kutoka kwangu then please subscribe to my channel. Na video nyingi tu zinakuja, na ukitaka kucatch up na mimi unaweza kunipata kwenye mitandao mingine kama Facebook, Snapchat, Twitter, Instagram. Kote kunatumia Farhat Yummy. Ukitaka mapishi mengi tu please tembelea ukurasa wangu www.farhatyummy.com. Asanteni sana kwa kunitembelea siku ya leo na I hope tutaonana tena very very soon. Asanteni, thanks, bye.